Mimi naona bado anatapatapa tu huyo. Walioitwa pale ni viongozi wa Simba, wa Yanga na bodi ya ligi wenyewe na serikali na TFF wenyewe. Wao wamefuata nini? Kama na Simba ungekwenda pale, wewe uone kama ni uvunjishi wa amani huo. Hao wamekwenda hapa wamesema wao sio.
Labda samahani bwana mzee wangu, labda kwa utaratibu, kwa sababu tunazungumza Kiswahili tunaelewana vizuri, ndio lugha yetu. Labda uongee kwa utaratibu, swali lako uliweke sawa sawa, ili Sheikh Nasoro akupe majibu ambayo wewe utalizika nayo.
Shida yangu mimi, swali langu ni kitu kimoja. Wao walifuata nini? Yeye na jamaa zake pale. Yeye kina Meja, kina si na Yanga si wengi vijana wameonekana pale. Waliitwa pale. Na watu wa Simba tungekwenda kukaa pale, wewe uone kama uvunjishi wa amani huo.
Bwana sana umemwelewa bwana.
Kwanza nimuelekeze kitu kimoja. Uwanja wa Benjamin William Mkapa hazuiliwi mtu kwenda. Uwanja wa Benjamin William Mkapa hata mechi kama hakuna mtu unaweza kwenda. Sawa? Imradi usiende kuvunja amani. Sawa? Umeelewa mpaka hapo? Nimemjibu, sisi hatukuitwa, sisi tumekwenda kuongea na uongozi wetu.
Amani gani tena? Amani washavunja vunja mara mbili. Wameitwa wale pale. Amani washavunja hao. Hao amani washavunja kwa sababu watu wa Simba tungejikusanya tukaenda pale na sisi. Kwa sababu ya viongozi wetu watoka na nini? Na hao wamejikusanya mkapa viongozi wetu watoka na nini? Wewe unategemea pangekuwa salama pale kwa hali kama hiyo? Inaonekana hata mechi ya juzi wameivunja hao. Wale wanaosema sio ndio hao hao makusanyiko.
Sisi tuko hapa, tuko live mpaka tuyapate majibu hapa hapa.
Hapa tupatikana majibu.
Akisema watu wa Simba wangeenda, watu wa Simba waende ufanani. Wao wana shida. Mpaka leo hata viongozi wao kama umesikia jana, wao walichoongea na waziri wamekubali. Si ushanielewa? Kwa hiyo Yanga na Simba huwezi kuifananisha Yanga na Simba. Vitu viwili tofauti. Ila wao wanataka kujifananisha na Yanga. Si hatuwezi kufanana na wao. Maamuzi tunaamua sisi, wao hawawezi kuyaamua. Si ushaelewa? Msimamo tunaosimama sisi, Simba hawawezi kusimama hivyo. Kwa sababu Queen popote pale alipo hawezi kusimama. Mwanaume ndo anasimamaga shababi. Sisi tumekwenda kwa kushinikiza viongozi wetu. Tunachokitaka ndio wakaongee ndani. Si ushaelewa? Na wao wanajua msimamo wetu. Pale pale kabla hawajaingia, Hersi alikuja, tumelimwambia ndani unakoenda, ukienda kuongea kinyume na sisi, huwezi kuongoza klabu ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo majibu gani sasa nimpe huyu mzee alizike?
Majibu si ndio hayo, anataka majibu gani?
Ndio haya. Sawa, bwana mzee, haya ndio majibu bwana.
Wapokezane, mpe na huyu, hao wote wape.
Kidogo
Hao wote wape.
Tukirudi nyuma mimi naona yale maneno yasema Mheshimiwa Karia, sinema zetu ndio hizo hapo hizo.
Mrudi unasema?
Hizo maneno yasema Mheshimiwa Karia kwamba sinema zetu ndio hizo sinema zetu. Wewe mali yetu tunafuata nini kama zako sinema hiyo?
Kwa mashabiki wa Yanga jana walikuwa wanacheza sinema.
Uende kumshindikiza pale, analoendea pale kiongozi alijua alipotoka nyumbani kwake. Ametoka pale kwenda kuitetea Yanga kwa walivyokubaliana. Sawa. Na sisi viongozi wametoka huko kwenda kuitetea Simba kama tulivyokubaliana. Sawa bwana. Sasa unaenda kumshindikiza kitu gani? Kuna vita pale kushindikizana. Uelewi anayotoka nyumbani kwako mpaka unafika uwanja Taifa, ofisi ya BMT, hujui unaenda kuongea kitu gani. Wewe kiongozi unafaa kweli kuongoza klabu au sehemu yote husika? Wewe huoni kama kuna mapungufu hapo? Au shida kwa kifupi. Shida au.
Sasa bana
Ampe mwingine, mpe mwingine.
kila ngoma huwa inazimwa. Sasa hii show inazimwaje?
Nenda kwanza Mtito kwanza.
Wape kwanza, mpe na huyu, alafu
Atamaliza kuongea.
hiyo kwa huyu Nasoro,
mimi peke yangu.
Unasema?
Mimi peke yangu, hao wote wape, hao wote hao. Mimi peke yangu. Na waweza wote.
kwa huyu Nasoro hapa hawezi kukupa jibu. Kwa sababu huyu bwana amemuuliza kwamba pale mliitwa, wasema tulikwenda kuwashindikiza viongozi wetu, yale ambayo tunayataka waende humo ndani wakayazungumzia hayo hayo. Tayari walishakaa mikutano mingi hawa.
Kwa hiyo jibu hajatoa Nasoro.
Hatoi na hawezi kutoa. Walishakaa mikutano mingi ya wazee mpaka Unguja. Wanawashindikiza viongozi kwamba hatuchezi.
Unguja Zanzibar.
Yes, kwamba hatuchezi.
Dodoma Tabora huko.
Sasa leo huyu atoke aende pale akamshindikize kiongozi, alafu isitoshe protocol ninavyoijua mimi katika vikao kama vile vya siri hawezi kuelezwa huyu hata neno moja la ukweli lililotoka ndani, hawezi.
Nasoro.
Mimi nimefanya kazi serikalini najua huyu hawezi kuelezwa neno lolote ambalo limetoka ndani la vikao.
Mzee Mtitu. Bana mzee Mtitu anaongea hapa Nasoro.
Hata kama angekaa sijui na katibu mkuu, angekaa sijui na nani, sijui na nani, akitoka haelezwi mtu.
Kalini hapo kwa nyumba kupanga.
Haelezwi mtu. Hata siku moja, atapigwa bra tu nje.
Bwana mzee Mtitu.
Ndicho hicho kilichokuwepo.
Mzee Mtitu bwana, mashabiki wa Yanga wako wengi sana wanakutazama hapa.
Hawa ndio maana wanajieleza nyuma mwiko. Na wao sasa wanatuitaje? Queens. Si umenielewa? Majina ya muda.
Yaani hiyo yote kutafuta kushinda, kutafuta kutapatapa.
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko hao.
Nasongo ni kafukafu hiyo.
Sijui umenielewa? Wanataka katika ile kutapatapa ndo wanatoa majina ya kila namna. Jana kina au kina Mwalimu, kina Godianga na huyu bwana hakupata nafasi ya kuzungumza. Huyu mjanja mjanja. Huyu mjanja mjanja.
Hakupata nafasi.
Huyu na Meja sikuwaona kwenye klipu zao. Wajanja wajanja yani walikuwa wanakaa nyuma nyuma.
Kwa nini?
Sijui wanajua pengine kitachowakuta. Hawa wanajua kitachowakuta.
Sasa si tuko naye hapa.
Na tusubiri baada, kwa sababu wao waliona kama pale walikuwa peke yao nje. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi pale, hawa walikuwa hawajui mitutusa hii.
Yaani kama tulivyozungukwa hapa, kumbe kuna watu wanachukua kodi.
Hawa hawajui. Wao wanaona walikuwa wao peke yao pale wanapiga kelele, lakini kulikuwa na watu wanafanya kazi za kupeleka mle ndani.
Afu kina Nasoro hawajui.
Hawajui, atajua nini?
Bana kodi hizo bana ndugu yangu.
Hana kodi. Ujue kuna kitu kimoja. Wewe ukiniambia mimi tutusa, sawa, tutaulizana mimi na yeye tutusa nani? Kaniambia akafanya kazi serikalini mpaka kastafu. Sasa unafanya kazi serikalini umestaafu na kanyumba kupanga.
Si maisha yake hayo.
Sio maisha ya mtu. Sio maisha ya mtu. Subiri kwa kashaongea zamu yangu. Kashaongea zamu yangu. Nakuja.
Umeona? Umeona?
Kashaongea zamu yangu.
Wanatoka kwenye mada wanakwenda kwenye mada nyingine. Sijui umenielewa? Anatoka kwenye mada anakwenda kwenye mada nyingine.
Shamaliza utakuja. Simuombi. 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 Simuombi lazi. Simuombi lazi. Na naendelea. Sisi hapa waseme sio walikuwa mashushushu, sio walikuwa nani. Sisi tushafika uwanja Benjamini na tushafanya maagizo yetu, sawa, na viongozi wetu wametuelewa. Kama yeye alikuwa shushushu waje kutukamata.
Wewe umelielewa swali la mzee Mtitu?
Lepi? Hana swala kuniuliza mimi.
Bana rudia tena.
Nimesema hivi, katika mikutano kama ile hawezi akatoka kiongozi yoyote aje akueleze nje, we Mbugira Mbugira akwambie kwamba tumezungumza hichi na hichi. Katu abadani haitokei. Sio umenielewa? Ninachokieleza ni hicho, haitokei. Huyu atapewa bra bra tu.
Sasa maana yake hapo mzee Mtitu unamaanisha mashabiki wa Yanga waliojitokeza jana Benjamin Mkapa walikuwa wanapoteza muda wao.
Hawakupata chochote, hawakupata chochote cha ndani kilichotoka.
Kwa hiyo Nasoro hajaondoka na chochote.
Hakuna. Zaidi ya kuambiwa kwamba tunaendelea, vikao vingine vitaendelea.
Ah bwana mzee.
Vikao gani vitavyoendelea?
Bwana hujaondoka na chochote kweli ndugu yangu?
Subiri basi. Kama vikao yeye sasa aliondoka na chochote. Sawa. Maana yake walichoenda kuongea ndani vingine tofauti na sisi. Dabi imepangwa.
Ah, si ndio yupo hapa tunamuuliza.
Kwani dabi inapangwa na wale? Hawakuitiwa pale kupangwa dabi. Dabi walishasema bodi ya ligi. Narudia tena kama nilivyomzungumza yule bana wa nyuma kwamba mechi bodi ya ligi walivyoghairisha wakasema mchezo huu wa namba 100 na tutaupanga tena tarehe nyingine. Sijui umenielewa?
Bwana wewe ulikuwa unaondoka bwana. Mechi ipo haipo?
Mechi ipo.
Bwana mechi ipo bwana.
Kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Mechi nisikilize nikusimulie ndugu yangu.
Yeye mwenyewe usikeshaelekea kibla.
Sikiliza nikwambie.
Anakuambia wote hatujagomea mechi isipokuwa tunataka madai.
Ameelekea kibla.
Yeye kasema hapa kwamba wao hawakugomea mechi ila wanataka madai yao yasikilizwe. Yepi?
Bwana ushaelekea kibla ndugu yangu.
Sikiliza nikusimulie. Ndio maana nakwambia kila mtu na akili zake. Usione mtu mzee umwangalie potimamu. Hata barua mara kwanza ya Yanga ilikuwa inaongeaje?
Bwana mzee anasema msaidie barua ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa inaongea wao wanachotaka kwanza bodi ya ligi.
Vijana wake wala nini.
Bodi ya ligi ijiuzulu.
Lakini yeye kwa kupoteza kwake. Oh, atakuwa mzee kijana.
Sawa? Bodi ya ligi ijiuzulu.
Na hata baba yake akiwa mzee hamtaki huyo.
Sawa? Bodi ya ligi ijiuzulu. Njoo kae kwenye maiki hii.
Njoo bwana mzee Mtitu bwana.
Usonge huko. Wewe kila ukiondoka utarudi kuja kukaa.
Ina maana kwamba eti hata akiwa mzee kwani alitaka yeye niwe kijana? Na yeye anakuja katika hiyo.
Basi yupo hapa anakusikiliza.
Ina maana kwamba hata baba yake yeye alivyo mzee hana thamani kwake.
Do, Nasoro.
Lete huku nakujibu, lete huku.
Kwa sababu huyu anaacha mada inayozungumzwa, hana kiboko huyu.
Usiongope. Mimi ndio kiboko yao, lete huku.
Yaani anaacha mada inayozungumzwa anakuja anazungumza vitu vingine.
Nakwambia. Sasa mbona unampa sana yeye? Mimi nikiongea mara moja unampa yeye.
Sawa, mic hapa mzee Mtitu kaondoka.
Kama hutaki mimi niongee basi mpe yeye.
Mzee Mtitu kashaondoka.
Kwa sababu kila mara mimi nikiongea neno moja unampa yeye, anaongea 20.
Bana hata maelezo
Kwa maana yake unakaa huko. Mimi ninavyosema wazee mnawahoji waangalie akili zao mgando. Wazee wa Simba wote akili mgando.
bana,
Nataka kuambia tena, wazee wa Simba wote akili mgando. Naongea kwa sababu na vigezo vipo ninavyoongea mimi.
Bwana iangalie kamera.
sogea kidogo.
Wewe mzee unaweza kumuona anaenda baa.
Bana,
Nakuuliza swali.
Mzee mwenye akili timamu anaweza kwenda kukaa baa mwezi wa Ramadhani?
Anaweza.
Tunyoshe hapa.
Nakuuliza, ni uniambie wewe, mzee mwenye akili timamu anaweza kwenda kukaa baa mwezi wa Ramadhani?
Anaweza.
Bana, anamaanisha nini?
Anaweza. Mimi sielewi anachomaanisha. Kwani mzee huyo atakuwa
Sio mwenyewe sasa yeye unaomba kashamaliza. Si kashamaliza mpaka ondoka. Niachie mimi.
nimekuja kukujibu
Mimi ndo banga kuambia wazee wa Simba, hata yeye huyu ana akili mgando.
mwandishi.
Kwa sababu baa kunauzwa pombe. Mwezi wa Ramadhani mzee mwenye akili timamu hawezi kwenda kukaa baa. Hawa walikaja ka.
Sasa waliokaa wote wamefunga. Wasiofunga hawezi kukaa baa na kunywa pombe. Unamwona yuko sawa sawa? Halafu hawa maneno hayo hatuchezi, hayakuanza kwenye ligi ya Tanzania. Hawa walishasema kwenye ligi ya Kafu wakiwa Nigeria hawa. Si umenielewa? Wako kwenye benchi kama hivyo wanasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hawa baadaye wakafanya nini? Wakaingia uwanjani wakachukua gongo wanarudi. Sasa hawa tushawazoea hatuchezi. Lakini mechi iko pale pale. Mechi bodi ya ligi watapanga tarehe na wao washaelekea kibla. Wanasema kwamba madai yao yatimizwe. Kama vipi bodi ya ligi je, kama ya kutimizwa na wale walio watuma wawakilishi wao naomba mkacheze mechi. Wao watasema kwamba tusicheze.
Bwana we mzee, mechi ipo bwana.
Uwezo huyo.
Mechi ipo.
Mechi haipo. Huyu anazungumza vitu vya kwake tu. Mechi haipo. Na kinachowauma hawa mpaka mmoja ameuliza kwamba ulikwenda kufanya nini, anamuuliza Nasoro. Yeye shida yake ni watu kwenda pale au maamuzi yanayotakiwa kutoka pale. Shida ya hawa ni kwamba wanayanga wasiende pale, kwani kulikuwa na zuio? Kama kungekuwa na zuio hilo swali lingefaa, lakini hakuna aliyezuia kwamba wanayanga wasifike hapa. Sasa leo wanauliza hili maswali uone kama kweli wana akili mgando hawa. Kwa sababu hakuna aliyezuia. Wewe unauliza swali hilo la nini? Twende kwenye logic wewe mwandishi. Twende kwenye logic ya kweli. Kama hakuna zuio, wewe unauliza hilo swali lipate nafasi wapi? Huo ni kupoteza muda tu. Na mechi Yanga haipo kwa sababu mbili. Sikiliza. Moja, tarehe 8 mechi ilitakiwa ichezwe. Na hakuna sababu yoyote inayothibitika kwamba hii mechi haikuchezwa kwa sababu ya sababu hii. Wenyewe wameshindwa kutoa maamuzi. Kwa hiyo Yanga wamefika mahali wameona kwamba huu ni utoto, hii dabi ya saba inavunjwa, bodi ya saba inavunjwa. Maana yake nini? Huo ndio ukweli. Haya mengine yote ni propaganda tu.
Wewe maliza kila kitu, nikitoa maiki na tunahamia upande wa pili.
Lazima niishike maana mimi sioni.
Ongea ongea.
Niiguse hivi. Ndio. Usije kaondoa kumbe naongea upepo. Kwa hiyo bana, vitu vingine vya kweli, watu waseme ukweli. Hawa anasema Mtito alikuwa anasema walikuwa wanaingia mmoja baada ya mwingine. Huo ni mfumo. Hata ustawi wa jamii wanafanya kazi kwa namna hiyo hiyo. Kama unasuluhisha ndoa huwezi kuwaita wote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Unachukua mmoja unaongea naye, unachukua wa pili unaongea naye, baadaye ndipo unaweka pamoja. Huo ni mfumo. Sasa wewe hao umewapa mchesheto wa kufikiri kwamba walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanafanya hivi. Sio hoja hiyo. Huo ni mfumo. Na kama ni washamba wa mfumo, leo tuwafundishe kwamba huo ni mfumo. Umeelewa rafiki yangu?
Sawa bana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ujue kuna kitu kidogo lazima turekebishe. Hata nyinyi waandishi wa habari naona mpaka leo mpo kimya, sio kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunataka kwenda kunyoosha. Hii dabi inavunjika ya saba. Sawa? Kama dabi ya saba, hawa wanakuambia mechi ipo, wajiulize sehemu moja. Hakuna, kuna dabi iliyofika kuchelewa mpaka hivi kupanga muda. Dabi zote ikivunjika inakaa siku ya kwanza mpaka ya tatu. Dabi ishafanyaje?
Wametoa.
Ishapangwa. Sawa. Hii tunaenda siku ya ngapi ile? Au wiki ya ngapi ile? Tunaondoka wiki ya tatu. Si ushaelewa? Tunaenda wiki ya tatu ndio wajue kuna nini? Wajiulize. Dabi zote waziri anaingilia, anaita Simba na Yanga. Siaiti. Kwa nini hii kaita? Kwa nini baadhi ya viongozi wametoka wamenuna? Wapo watu wametoka wamenuna, wamekataa kuongea na waandishi wa habari. Washirikisho wametoka wamenuna watu.
Sawa.
Pili, nyinyi waandishi wa habari nashangaa jana mlienda kufuata nini uwanja wa Benjamin?
Bana.
Kwa sababu nyinyi mlikataliwa.
Bana kameramani njoo bana. Mimi napitisha mic hapa wakati nafunga kipindi. Ndugu zangu, tuko wote hapa lakini nia yetu sisi ni moja. Sio kama tunapoteza tu muda. Maoni yenu yanachukuliwa na yanasikilizwa na yanaonekana. Sio kama unavyozungumza kama maneno yako yanakwenda na upepo. Viongozi wenye mamlaka wanayaona. Mimi napitisha mic. Wote mliosimama hapa mlioko hapa stesheni.
Tupate mjadala kwa tunaungana vipi, mechi ichezwe. Kila mmoja atazungumza kwa namna yake. Mimi napitisha maiki tu, kura za kura. Bana, mechi ipo haipo ndugu zangu?
Mechi ipo. Mechi ipo.
Mechi ipigwe tu.
Zungumzeni.
Mechi hakuna.
Mechi ipo pale pale.
Mechi ipo. Mechi ipo.
Mechi ipo pale pale.
Ipo mechi.
Mechi hakuna.
Hakuna.
Mimi nasema mechi ipo kwa sababu iliahirishwa, itapangiwa tarehe yake. Kwanza itakuwaje haipo?
Hakuna.
Kitu kinaeleweka, sio cha kupoteza muda hicho.
Mechi
ipo na itapangiwa tarehe yake. Imeshaahirishwa sasa itakuwa haipo vipi?
Haipo.
Itakuwaje?
Haipo kwa sababu hizo ambazo wanatoa wao kwa mfumo huo haitokuwepo, ila kama wataboresha mfumo ambao watatenda haki, basi mechi itachezwa. Kama haki haitotendeka, mechi haito.
Mimi namsikiliza, lakini nasema uongozi tayari ushazungumza, mechi itapangwa siku husika. Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa kupangwa watu waje uwanjani, pigwe mbungi, hakuna lingine tena.
Watacheza. Watacheza. Watacheza.
Kina nani sasa?
Simba na Yanga watacheza.
Watacheza. Sawa, kameramani zungusha kamera bana, tunamaliza hapa, tunapiga kura. Jamani, mechi sipo, maoni yenu yanasikilizwa na yanatazamwa. Mechi sipo ndugu zangu.
Hapana. Hapana.
Mbona mnyonge?
Mechi hakuna.
Mechi ipo. Kama kamera pale, mechi ipo.
Mechi hakuna.
Changamka baba, mechi ipo.
Hakuna.
Yanga huyu. Yanga huyo.
Mechi hakuna.
Mechi
huyo topolo huyo.
Naogopa.
Mechi itakuwepo. Mechi
ipo baba, ipo.
Mechi ipo, kucheza watacheza, na kama watacheza basi watachezewa.
Mechi ipo kama kawaida bwana, mechi itachezwa kama kawaida.
Mechi ipo bwana.
Mechi haitakuwepo. Mechi hamna. Mechi haipo. Mechi haipo kwa sababu utaratibu haujafuatwa kama unavyotakiwa.
Bana, unaambiwa ongeza sauti kidogo.
Mechi haitakuwepo maana utaratibu haujafuatwa.
Bana, wewe ndugu yangu.
Hamna mechi. Hamna mechi. Mechi hakuna. Mechi hakuna. Wao kama na force maji apandishe mlima sawa, lakini mechi hakuna.
Bana, ndugu yangu nyuma.
Mechi ipo kaka.
Naam?
Mechi ipo. Wao pange tarehe mechi ichezwe.
Bana, wewe hapa ndugu yangu.
Mechi hakuna.
Kwa nini tena?
Wakifuata utaratibu utachezwa, lakini wasipofuata utaratibu mechi hakuna.
Sawa, tunamaliza eh?
Mechi hakuna. Hakuna mechi. Hakuna mechi.
Hakuna mechi.
Mechi hakuna.
Bana wewe.
Mechi ipo, nasubiria tarehe tu ya kupangwa, siku ya kupangwa tunaingia uwanjani.
Za ndani.
Bana wewe ndugu yangu. Sogea, sogea, sogea.
Hizi za ndani kabisa. Hii mwezi wa 4 kwenye tarehe 18 19 itakuwepo. Mechi ipo tarehe 18 19 mwezi wa 4.
Yaani wewe unatupa kodi mpaka na tarehe.
Nakwambia tarehe 18 19.
Bana, kwa faida ya maendeleo ya mpira wa Tanzania bana. Si ndio?
Nakwambia hivi tena na mama ndo mgeni rasmi, mgeni wa mama mgeni rasmi.
Bana na Soro ulikuwa unalijua hili?
Ujue sasa hivi mataila wapo wengi.